Hello guys, welcome back. BlackPips hapa. Na leo nimekuja na breakdown analysis nyingine ambapo leo tutaiangalia GBPUSD jinsi gani iliweza kusell kwenye hiyo point hapo juu. So ilikuwa ni very very simple trade na very simple techniques ambazo zilikuwa zinatumika kwa mtu yoyote angeweza kuexecute this trade. So kitu cha kwanza kabisa ambacho nilikuwa nimekiona ni kwamba price ilivyokuwa inatoka this area huku iliwahi kuvunja this point hapa. So after kuwa imevunja ikaga imefanya some reactions kwenye maeneo fulani fulani, but kitu ambacho nikaja nikakiona ni kwamba hili eneo hapa price baada ya kuvunja this area here ikaja ikaonekana kwamba kabla haijaja hapa, kabla haijaja kufanya reaction huku hivi, ikawa nimeona kwamba price imeacha this formation here. So formation haikuwa consumed kwa kiasi ambacho inatakiwa. So nilipoona hivyo nikasema basi it's okay. So kirudi 30 minutes ikaja kugundua kwamba yes, the formation ambayo tuna deal nayo it's okay, but juu yake zaidi kuna formation ambayo haijawa consumed. So tukahamisha mawazo tukaja tukarudi at this point up. So tulivyorudi zaidi ndani 5 minutes tukaja tukaona tena kwamba kitu tulichokuwa nacho hapa ni kwamba tuna hiyo formation hapo, but ndo ambayo haijawa consumed. So tunaweza tukaitafutia entry yake ambayo ni mambo ya liquidity engineering na vitu kama hivyo nini, lakini hapa juu pia kulikuwa na hicho kiformation kiko hapo, lakini kilikuwa kishaguswa. So kiakili ya kawaida lazima tungedeal na this point, but kwenye swala la consumptions ulikuwa ukirudi 1 minute, sawa, unakuja kukuta kwamba kuna hii structure hapa ina liquidity engineering ambayo price haijaifuata. Halafu kuna hii formation hapa, hii formation ya kwanza ilikuwa ishachukuliwa, as you can see, hii candle ilivyofunga chini, hii candle ilianza na wiki karudi juu, lakini pia hii nayo ilirudi. Sasa kuna vitu tunaviita one candle formations. Hizi kuna jinsi ya kuzitrade ambazo binafsi mimi ninavyoziconsider na ziconsider kwenye njia yangu tofauti, ambapo sasa kiuhalisia kiupande wangu hii ilikuwa tayari iko consumed, lakini pia hii hapa ilikuwa tayari iko consumed, ambapo ni one candle formation. So baada ya hapo sasa kulikuwa na hii nayo ilikuwa ni formation nzima, hii yote ilikuwa ni formation, lakini inside hiyo formation kulikuwa na liquidity engineering ambayo ilikuwa haijawahi kuchukuliwa. So hiyo ndo nikaja nikaitem kama entry point na stop loss nikatupa kule. So ulivyokuwa ukirudi kwenye 4 hours huku juu kwenye time frame yako ambayo toka ulikoanzia kufanya formations nini, I mean refinement, unakuja kuona kwamba hiyo ndo sehemu ambayo price ilitumia muda kufika, ila ilivyofika ili execute kwa huo huo hiyo hiyo sehemu, as you can see. Na trade ilikuwa ni very very simple, ambayo ina risk ndogo sana, ambayo ilikuwa ni risk ya kama pips 5 6 hivi. Tuone hapa, ilikuwa na risk ya pips 7 tuseme, hata ukiweka pips 10 bado still ilikuwa kwenye profit, but tulikuwa tunaishia hapa because we know this is the structure ambayo price inatakiwa kubuy. So that's why price ilienda tena ikatake entry ya kubuy, ikaenda juu ikatake profit maeneo pale, kwa sababu pia pale kulikuwa ni entry ya kusell. Lakini kwa mfano let's say mtu mmoja, labda mtu angekosa maybe this first entry ambayo ilikuwa ni aggressive entry, angefanya kitu gani? Yeye angesubiri confirmation, ambao confirmation angeenda kuiforcia wapi? 15 minutes. Baada ya 15 minutes kutokea price, as you can see hapa, price ilifanya change of character at this point. So after kwa imefanya change of character, price ukirudi 5 minutes, unakuja kukuta pale juu pale kuna hicho kiformation ambacho hakikuwahi kuwa taken out. So ungekitemu hicho kama kiformation and then liquidity, ungekuja tu ka measure stop loss zako labda kutoka hapa mpaka hapa ilikuwa pips 15, ni nyingi. Let's try to refine it. Jaribu kuirefine. Okay, tukijaribu kuirefine bado sisi tutapata hiyo ya juu, lakini tayari iko consumed.
Tujaribu kwenda 1 minute tuone kama tunaweza tukapata chochote kitu. No, hakuna chochote. So still tutabaki hapo kama entry point yetu, lakini huyu mtu yeye angeichukua entry ya confirmation. Sasa price tuone ambacho ingemuofa. Price ingekuja ya ikaingia upande wake na ikashuka. Kwa hiyo hata kama angekuwa ameriski kwa mfano pips 15, still asingekuwa stopped out, asingetolewa. Kwa hiyo I think hii ndio ilikuwa njia rahisi sana ya kuexecute trade kwa mtu yoyote mwenye confirmation na mtu yoyote mwenye aggressive entry. I hope kwenye hii video umepata kitu chochote. Endelea tu kama hujanifollow, make sure unifollow na asante.